Hello, what's up? Hii ni Jago TV na leo Jago TV kwenye The Trends tumekuletea habari kuhusu Haji Manara. Ehe, huu mwaka tangu umeanza umekuwa na mambo mengi mengi mengi. Moja ya mambo ambayo yanatikisa Tanzania wakati huu ni kuhusiana mahusiano ya Haji Manara na mpenzi wake mpya Zaylissa. Ehe, Haji Manara bwana alituma posti yake akasema ya kwamba anafanya challenge ya mtu ambaye ataweza kutunga nyimbo nzuri kuhusiana na yeye na mpenzi wake mpya Zaylissa, basi ataibuka mshindi wa kitita cha milioni 50. E bwana we, watu wakajua kama haya ni masiala ya Haji Manara and staff, lakini bwana we, tukio limekuwa kubwa. Tumeona wiki iliyopita Haji Manara kwenye page yake, kwenye page ya Manara TV wanaposti watu mbalimbali wametunga nyimbo zao, wakionyesha vipaji vyao na wakitunga nyimbo kuhusiana na mahusiano haya ya Haji Manara na Zaylissa. Ehe. Sasa bwana, hii challenge imeendelea almost kama wiki moja hivi, na siku hii ya jana Haji Manara akishirikiana na DSTV waliweza kumtangaza mshindi wa hii challenge na bwana dada official Nandy, aliyeibuka kuwa mshindi wa kwenye hii challenge. Bwana Nandy akakabidhiwa hundi ya kiasi cha shilingi milioni 50. E bwana, hii sio tani, and jionee mwenyewe mambo yalivyokuwa.
Sasa hili langu tulifanya challenge na tukampata mshindi. Wengine nikaanza kusema, oh bwana, mbona hawakupata neno ita underground. Jamani, tukiacha swala la, ningetamani kwanza ashinde underground, lakini mimi nilikuwa tafuta mshindi halali wa wimbo utakaonivutia mimi na Zai. Sasa hapa ningeanza kuangalia underground tu bila kuangalia ubora, kusema kweli ningekuwa na yeye nisimtendee haki. Nyimbo ni bora sana brother, hujaisikia Baraka, lakini ni kitu kingine yani, na ndio maana hata baadaye tukashauriana sasa, ili baadaye nyinyi vijana mkija kuoa, watu wengine majumbani huko wakiolewa, wakipata wapenzi wao wa vibe na ile nyimbo, tukasema hebu, kwa sababu ile verse ya pili ilikuwa inatutaja sisi direct, nikamuomba Nandy toa hayo majina kwa spirit ile niloisema kwamba haiwezekani nyimbo tutoe si, yani nyimbo ya Yanga baadaye unamtaja, sikuna nyimbo unamtaja Haji Manara Bugatti, si Haji Manara hivi.
Sijasikia bado.
Mimi sasa hivi nimefungiwa, sio msemaji. Ile nyimbo inaweza kufanya kazi vizuri kweli? Haiwezekani, si wako wasemaji wengine. Kuna wachezaji tulikuwa tumewataja mwaka jana, wale wengine hawapo mwaka huu, lakini ingekuwa haina majina, maana yake ingebeba, yani ingekuwa ni nyimbo ya kudumu. Ndio maana nikamuomba ndugu yangu na irekebishe ili watu wengine waweze kuitumia. Ni nyimbo kali, na kwa kuwa ameshinda, tulikuwa tunataka kufanya kama kapati hivi. Nikasema sisi wanahabari, mimi ni mwanahabari na wote mnajua, tunaweza tukaitengeneza, unajua ilitengenezwa, ilienda kulia kushoto. Kwa hiyo tumekuja mbele ya hadhara hii hapa DSTV tumkabidhi hundi, na kwa heshima kubwa watakaomkabidhi ni Zai na kakaangu Baraka, wamkabidhi hundi yake ya shilingi milioni 50. Najua wengine mtaweza, kwa nini msije fukua hela? Tutakamatwa. Nchi hairuhusu hiyo, sio taratibu.
Mmeona waandishi wa habari? Oh, hela ziko wapi? Haya hizo. Mjukuu wangu huyo nani?
Background waipate vizuri, wapiga picha, tusogee huku kidogo, tusogee huku kidogo.
Nani sasa ungekaa kati?
Nikae kati eh?
Eh.
Hapo itasaidia na height, maana huu urefu wa Kwa hiyo hamna longolongo jamani.
Mmeona Bugatti kaka alivyonyooka, mfalme wa viumbe, kazi mnayo.
Zibe usoni.
Nandy, mjukuu wangu upo?
Nipo.
Leo umeunyuka.
Hongera Nandy.
Asante.
Hongera sana bwana.
Asante Musa.
Basi labda na Nandy angeongea machache kutokana na hili.
Eh, of course.
Walivyoitikia sasa eh. Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ah,
Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa hizi well, mimi sina cha kusema sana zaidi ya kufurahi. Kiukweli yani hapa mahesabu yangu ni mengi sana kichwani. Shapewa udi yangu. Sina mengi ya kusema, nashukuru sana. Kipaji niwaambie tu wale ambao walikuwa wameshiriki, wote tunaweza na vitu kama hivyo. Opportunities zinapotokea, fursa zinapotokea, usiache kuzifuata. Kama mnavyoona vipaji vinavyolipa, hata wewe kesho na kesho kutwa inaweza kukutokea, hata wewe ukapata milioni zaidi ya hii.